Live kutokea hapa kwenye ibada ya The School of Anointing, na kitu kizuri ni kwamba ibada hii imeweza kuhudhuriwa na watumishi wengi wa Mungu, na mmoja kati ya watumishi hao ni Pastor Elly Mwasenga. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Amen. Umekuwa mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya The School of Anointing ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel AM. The transformation, kama ulivyosema kwamba umemfahamu Daniel kwa muda mrefu, the transformation na jinsi ambavyo ulikuwa unamuona, ulikuwa unadhani kwamba siku moja angeweza kufanya kitu kama hichi?
Ndio na hapana. Hapana kwa upande ule, Dan amekuwa ni kijana fulani mtundu kwa kipindi kikubwa cha maisha yake. Yaani ni wale madogo fulani wa korofi korofi nini, lakini katikati hayo mambo yote tena unauona moyo wa Mungu ndani yake. Every time anaweza akawa drawn back, lakini he comes back kwa passion ya kutaka kujifunza neno, kwa passion ya kutaka kuomba and stuff. So kuna dalili nyingi pia ungekuwa ukiziangalia zinakuambia kitu kuhusu huyo mtu wa Mungu. So we are happy kumwona ambapo amefika leo. Inaweza kuwa ajabu machoni petu, lakini sio ajabu machoni pa Mungu, kwa sababu hii ni hatima ipo kazini. Yeah, so I'm excited for my brother Pastor Daniel AM. Yeah.
Amen. Siku kadhaa, miezi kadhaa iliyopita, watumishi wengi wa Mungu wa Rise discussion kuhusu watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kuandaa matamasha, kuandaa ibada za live recording na kuweka viingilio katika ibada za namna hiyo. Nataka tusikie kutoka kwako wewe kama moja kati ya watumishi wa Mungu, nini atamko lako juu ya swala la viingilio kwenye ibada za live recording?
Wow, that's a bit tricky. Nafikiri tunatakiwa kwanza tuelewe kwa nini wanafanya hivyo. Kuandaa yale matukio ni gharama, na mara nyingi utagundua hayafanyiki makanisani, yanafanyika kwenye kumbi ambazo zinakodishwa, vyombo vinakodishwa kwa maana ya PA na vitu kama hivyo, vyombo vya kamera, vifaa vya kamera vinakodishwa. Yani gharama unakuta project nzima inaisha ni millions of money zimeteketea hapo. Na wewe unafahamu especially kwa Tanzania, wanamuziki wetu wengi, waimbaji wetu wengi hawalipwi, hawafanyi nini, so tunafikiri kwamba watafanyaje kazi yao. Kwa sababu unakuja kugundua ili mtu aweze kufanya kitu kizuri ni lazima awe na namna nyingine ya kupata pesa. I found out kwamba wakati mwingine watu wanafika mpaka siku ya kufanya tukio pesa ipo, wanalazimika kukopa, wanalazimika kufanyaje. So mimi nafikiri sio hekima sana tukiwashambulia watu wanapoweka viingilio, kwa sababu ni hizo hizo pesa ambazo tunalipa kama viingilio ndo ambazo zina facilitate hayo matukio kufanyika kwa uzuri. Kwa lugha rahisi ni kusema kama wasingekuwa wanafanya hivyo, ni waimbaji wachache ambao wangekuwa bado wana capacity ya kuweza kurun mambo yao bila viingilio. So nafikiri tusiwashambulie, tuwasaidie. Na sijui kama naruhusiwa kuongeza kitu kidogo hapo. I think ni vizuri sisi kama kanisa tujifunze kutokuwa tu mashabiki na watu tunaofurahia nyimbo ambazo hawa watu wanazitoa. Tunataka tujifunze kuwa financial partners wao. You see? So it's okay kumtafuta mwimbaji fulani ambaye unampenda alafu kuweka commitment yako kwamba I don't know kama hiki kinachotoa kinaweza kawa na maana kwako, lakini at least kila mwezi niwe na kuchangia kiasi fulani. Wana utaratibu wao wa namna wanavyo treat financial partners. So kwa sababu najua kama watu wote ambao tunafurahia mziki wa gospel tungechagua kuwa financial partners wa hawa wanamuziki, tungewasaidia kufanya vitu vikubwa sana. Tumeamua kubaki tu ni mashabiki tunao play nyimbo zao, tunafurahia nyimbo zao, maisha yao yanapigika, maisha yao yanakuwa vibaya. It's not good. Tutafute sehemu yetu ya uwajibikaji kwao, ambayo ya kwanza ni kama hivyo, wakiandaa matukio tuende kwa wingi, tulipe pesa bila manunguniko kwamba sijui oh, no, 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 no. Let them do that. We should find a way ya kuwa support kwa uzuri zaidi. Yeah.
Tuko March, mwezi ambao taasisi nyingi za kiserikali na zisizo za kiserikali zinamsherehekea mwanamke. It's International Women's Month. Na najua kwamba katika huduma yako wapo mabinti wengi, wapo wakina mama wengi, wapo pia wanawake ambao wazee pia kwenye huduma yako. I just want to hear from you. I just want you kuzungumza kitu kwa mtoto wa kike ambaye anatamani kusikia kitu chochote ambacho kitaweza kumsaidia kwenye maisha yake.
Women are powerful both to God na kwa adui pia, na ndo maana ulimwengu wote wa roho, ama ni wa Mungu ama ni wa shetani, kipaumbele chao kimojawapo Ni kufanikiwa kumshika mwanamke, kwa sababu yeyote anayemshika mwanamke amekuwa ameshika generation hiyo. Kutokea kwa mwanamke watu wanazaliwa, mwanamke ni tumbo la uzazi. So unaweza kuimagine ulimwengu wa roho unapofanikiwa kushika matumbo ya uzazi unakuwa umeshika kizazi, kwa sababu kizazi hakitokei isipokuwa kuna mwanamke. I want to encourage all women out there. Najua mnapitia mambo mengi sana ambayo wakati mwingine mnajaribu kutuelezea wanaume hatuwezi kuelewa, dunia haiwezi kuelewa. It is important kwamba you take heart na uweze kusimama katika uthabiti wako wa imani kwa Mungu. Hakuna anayeweza kuelewa wanawake kama Mungu aliyewaumba. So kuliko tutumie nguvu kujiexplain kwa watu kila wakati, tujifunze kuestablish mahusiano yetu na Mungu. Anatuelewa vizuri. Mungu anawaelewa vizuri wanawake. Anaelewa pain wanayopitia, anaelewa struggle wanayopitia na ana majibu ya kuwasaidia. So tunapowasherekea, nielekeze mioyo ya wanawake wote kwa Mungu. Nafikiri ni mahali sahihi zaidi kuexpress hisia zetu hapo. Yeah.
Amen. Social media imekuwa ikitumika kuwa moja kati ya chombo ambacho kinaeneza injili kwa upande mkubwa sana tofauti na zamani. Mambo sasa hivi yanafanyika kwenye excellence ya kutosha. Umekuwa ni moja kati ya watumishi ambao wana kiwango kikubwa cha wafuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii haswa kwenye Instagram. Nataka uzungumze kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii na injili.
Kwanza ni washukuru hawa jamaa Pazia TV ni moja kati ya watu ambao wananifaa sana.
Kweli?
Every once in a while naona clip yangu kule na so ya kwangu tu, za watu wengine na shughuli nyingi za Ukristo zinapostiwa huku.
Wow.
So nafikiri tutumie nafasi pia kuambia watu wasiojua hii ni nini. Hapa ni mahali unatakiwa kuwa unaishi. Stay here. Fuatilia content za hapa, it's a blessing. Social media is powerful. Inatupa nafasi ya kuconnect na watu ambao tusingeweza kuconnect kivinginevyo. Tunapokea shuhuda za watu ambao wamebadilishwa, wameamshwa mioyo yao, wamepata changamoto, wamepata hekima. So sometimes mtu anaweza akafikiri ni vyepesi, lakini it is not easy. Yani kabisa mtu anasikiza tu clip yako ya dakika 2 alafu inatosha kabisa kuamsha moyo wake. Aliyekuwa amekata tamaa anatiwa moyo, aliyekuwa amevunjika amerudi nyuma anainuka tena. Watu wanaokoka mzee, watu wanasikiza tu clip hivi anaamua, bwana pastor, mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu. Times imebadilika, maisha yako social media. Lazima tujifunze kuipeleka injili huko kwa nguvu kadri inavyowezekana. So watumishi wote ambao wako huko wanaendelea kufikiria kuhusu namna ya kuboresha kazi zao. Tusimwachie shetani hizi mambo, tusimwachie shetani social media, tusimwachie shetani mitandao ya jamii pamoja na media kwa ujumla wake. Let's take that for the gospel, ili tuweze kuwafikia hata watu ambao tusingeweza kuwafikia physically namna hii. Kuna nguvu watu wanapofuatilia mafundisho, so that's why we are putting ourselves there. Yeah, so I'm happy. I'm happy to be a social media preacher.
Amen. God bless you.
Yeah, sure. Bless you.
Amen. Tulikuwa na Pastor Elly Mwasenga. Yeye ni mmoja kati ya watumishi ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya The School of Anointing ambayo imeandaliwa na Pastor Daniel AM. Endelea kufuatilia kurasa zake za mitandao ya kijamii pamoja na chaneli yake ya YouTube kwa ajili ya mahubiri na semina mbalimbali na ibada ambazo anatarajia kuwa nazo.
Oh, yeah.
God bless you. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.